Hata sisi wanaume tuna bikira yetu. Mbona sijai kusikia mwanaume akisema ametolewa ubikira?
Brother, nataka kutolewa malinda. Nataka kutolewa malinda.
Yaani wewe mwanaume hujawahi kufanya hiko kitu. Unajua uko bikira basi. Kama hujawahi kufanya hiyo. Kwa hiyo kumaanisha wanaume ndio wanatoa wanawake ubikira. Kwa hiyo mwanaume atolewe na yeye. Maana hicho ni kitendo cha kufanya na mwanaume unakuta kuna mwanaume ambaye hajawahi kufanya. Na yeye yupo bikira. Kwa hiyo tusioneane. Hata sisi tunaogopa kutolewa ubikira. Kweli kabisa. Yaani
Usikie msengera rodi.
nitafute hela kwa jasho, afu wewe usitumie kiholela. Wewe umekalisha hapo matako unasema nitafuta mpenzi mwenye hela. Yaani mimi nitafute hela kwa jasho, wewe uje uzitumie tu kiulaini. Tafuta na wewe zako tuzitumie. Yaani ukija kwangu ukute una hela na mimi nina hela, tunakuwa hela. Si useme mimi nitafute hela, wewe uje kuzitumia sasa wewe. Umekatika mikono? Hauna akili ya kutafuta hela? Jiuze uze muda huo, ukija kwangu upate. Eti King Boss.
Yeah?
Wanaitwa nani? Wanaitwa nani?
King Force.
King Force. Kiurefu.
Polisi wa kuzuia fujo.
Ndio wanaitwa King Force.
Eh. Ah, wasenge wanapiga.
Ama ni wale ambao wanatembea na marungu.
Ah, cha. Yaani kwanza gari yao nakutaki na rungu, alafu rungu ina ndefu hapo.
Watashinda hao wa Kenya.
Ah, Wakenya wasomi. Wakenya wana huruma.
Kuna vijana hapa ambao wanatoka Kenya ambao wamepitia mafunzo ya nini?
Field Force.
Hamna.
Field Force wa Bongo wanagonga.
Hata wa Kenya wapo wanapiga.
Wapi wanaitwaje?
Kuna hao ambao wao wamepitia mafunzo hao wanaitwa nini? Wanaitwa JSU.
Jeshi. Watafikia Field Force. Ah, acha kabisa.
Wanapiga mwanaume. Yaani sisi tunaeleweka kabisa. Tunajulikana. Yaani ukiona tunakutafuta we msichana alafu unatulingia. Unalinga. Alafu mwishowe uingie 18 zetu. Na sisi tunapiga kimoja na tunaepa. Sasa muda huo wewe umenogewa wewe sasa. Na sisi ulitulingia muda ambao hatujakupata. Sasa tushakupata. Kimoja cha nguvu alafu tunaepa. Unabaki sasa wewe ndio unatutafuta. Kimoja cha nguvu alafu wewe ndio unabaki sasa unatoka nyuma kama umbo. Kidogo kidogo simu zinakuwa nyingi. Tuko hivyo. Tuko hivyo. Yaani unaona kabisa hapo sasa umepatia kabisa. Umempata yule ambaye yani ni azizi wa moyo kabisa, huwezi kupenda mwingine. Kumbe kwa ulienda ukakuta wengine walikuwa wameenda shuleni hawapo. Sasa mnapanga ugeni, mnaenda kwao kwa mke wako sasa. Unaenda unakuta vingine vimeiva. Sasa mke wako muda huu umemchapa, amechapa hadi umemchapa sasa. Leo mko na watoto wawili, amechapa chapa kidogo. Unapata vingine vimeiva. Kamoyo kanaanza kuuma sasa. Mbona niliwahi? Naitwa upwiru. Yaani Muda mwingine natakiwa ujiangalie kwanza. Unataka pisikali na wewe mwenyewe ujiangalie unayetaka pisikali hiyo. Sio unataka pisikali na huna hela. Sijasema ujiangalie kwa sababu sura hamna. Yaani ujiangalie mfuko. Pisikali utaipata, lakini sasa una uwezo wa kuihudumia hiyo pisikali. Kama ndio uipate sasa uje uifanye sitamanike tena. Yaani wewe hapo ulipo maisha yanakushinda, lakini kila siku unang'ang'ana kukatia wasichana wa watu. Utawahudumia na hizo shida zako kweli? Naongea na wewe, utawahudumia na hizo shida zako? Yaani wewe kula yako yenyewe ni shida. Alafu hapo ulipo unataka pisikali.
Nipite. Si umezoea nipite. Watu hatuishi hivyo, ndio maana huna followers. Kwani ukibonyeza kwa kialama chekundu hapo ukanifollow, ukacomment nimekufollow na mimi nikakufollow. Wakaja watu wangu wengine nao wakakufollow, yani tukafollowliana. Kuna kipi ambacho unapungukiwa wewe? Usiishi hivyo, usiwe hivi wewe. Ndio maana upate followers, ni follow. Kwani ukinifollow unapungukiwa nini? Yaani ukibonyeza kwa kialama chekundu unapungukiwa nini? Na mimi sitakufollow. Unakuwa na hii, hatuishi hivyo. Ni follow mwenzio na mimi nikufollow back.